Question comes from you.
Sawa, leo Rushu nimesikia uko na rant za kusema. Let's start from there. Issue ni gani?
Issue hapa sasa tuko na the corrupt clergy. Najua like hapa religion inatupigwa ni miti in Kenya. Come to realize kuna vile religion inatumiwa both na politicians na wasee wa church kuswindle wasee kulingana na moods na seasons. And wanaend up kufanya life inakuwa difficult because people are making bad choices out of that. So hapa tunaona kuna clergy fulani by the name of Waweru, Anglican Bishop, hapo akiwarn Wakenya vile Biblia inasema. You understand? Deacon Chris. Vile kutoheshimu, unajua, leader, that is the president. Actually, yeye anasema the king himself, like, yeah, inakuwaga makosa. So bottom line inakuwa kuna ka narrative kako na religion kanataka kubelieve na mostly Christians, Christians to be specific, wako zile za hao wana believe story yao yote kuna vile iko contradicting, because the kings, ukiangalia na hiyo story yote ya religion, kuna vile the kings walikuwa wanapatiwa more than priorities. But tukicome in the modern world, modern reality inafanya even the kings wanakaa immoral, because at that particular time the bloodline ya the kings ilikuwanga sisters and unajua, hata kuoa ilikuwa sisters, brothers, umeshika, cousins, like hatutoki hapo in the family matter, which is quite ungodly again, tukiangalia in the modern world. So tukirudi hapa tukijaribu kucompare leadership na religion, zina contradict. Na ni kama mostly in Mount Kenya, where I come from, maze clergy imekuwaga tu hapo ikidanganya wasee. It will do anything practically possible.
So, wacha niulize, okay, so where do you think things went wrong? Where do you think things went wrong?
I think things zilienda wrong the moment tulianza kubelieve too much in religion ya prosperity, sawa sawa, than seeking God. Because kwangu, Chris, nikiangalia from the tradition world of how we used to look things, wasee walikuwa wameogopa God zaidi kushinda vile walikuwa wanaogopa mtu. Like, a man was just a man, a woman was just a woman. Because hata back in the days, wasee walikuwa wanatembea uchi. Okay? In the modern world, msee atakwambia usivae fupi, simply because you'll tempt people. But back in the days, wasee walikuwa wanafunika tu hii area ya mbele. Sijui kama tunaelewana.
Yeah.
Alafu kidogo kidogo, centuries zikasonga kidogo, wakaanza kufunika both. Unashika? Mbele na nyuma. But in reality, kulikuwanga tu ni hiyo part walikuwa wanajua ni hapa mbele. The front side hapa ndo kuna story. The rest of it all, hakuna msee alikuwa akimind. And ethically walikuwa straight. But tume fast forward 21st century. Mi kwangu na feel ni kama tunakuwa wajinga instead ya tuerevuke. Because now here people will try to, wanajaribu kufunika pedophiles na the rest through umevaa nguo fupi. Sijui kama tunaelewana. Hatutaki kuchukua huyu msee, yeye ndiye alirape msee, yeye ndiye alisexual harass msee. Because hata tukiangalia huo bishop, huo Waweru, mwenye anajaribu kutuambia vile what is what was. 2015, back 2015 alikuwa na kesi ya what? Sexual harassment. Sawa sawa. Okay, he's not guilty because you are suspect until proven guilty. Si ni kweli? Unabaki tu ukiwa mshukiwa. So hapo ukiangalia, tumefika mahali tunaswindliwa because hata to date, the leadership of Kenya was elected under what umbrella? The same same umbrella called religion. Hapo ndo tulijipata pap, tuliingizwa mix. Because ilikuja the deputy president, wife ni nani? Ni bishop. The other side huku kwingine, wife sijui ni intercessor. But ukiangalia after tumeenda mbele, that's when now we are seeing what intercessing is and what a bishop is. Because time ya Mackenzie, tuliona one of the first families walikuwa in the mix of the Mackenzie issue. Sawa sawa, hata kama wako involved, like, we are not talking about being involved, but at least hao pia walikuwa members. Being brainwashed as much as the local guy ana brainwashiwa, unajua. Tukikuja fast forward, come to Benny Hinn juzi. History yote ilikuwa prepared by The state. But wanatudanganya bado. Umeshika? Benny Hinn mwenyewe wameanza kumtreat more of a god than, unajua, a prophet or a man of God. So imetolewa out of proportion simply because of what people want to bring some weird faith inside us, in between us, for us to believe that maze ni kama hakuna God, ni kama God anakuwaga suspended for a while. Umeshika? The fear of God is no longer there. So talking from the perspective of the first family towards the locals, who is the community, local level ikifika kwangu. So unapata imefika mahali hii church, as much as tuna condemn Mackenzie huko, Mackenzie, yes, yake sasa ni inaonekana, it's in black and white, but sasa tukikuja to the first family, inakuwa sasa it's black and white, but to some of us tuta deny.
Lakini acha nikuulize. But every facet of life has its criminals.
Yeah.
Hata wewe kama mzee unauzaga nguo, si kuna pahali utaenda ubuy bale upate ni trash?
Yeah.
Ama kuna pahali msee ataenda, yani kuna kaa zile viatu zinauzaga jioni zimewekwa tu maglue ndani.
Yeah, super glue, yeah.
Yes.
Yeah.
So I'm asking, so how is it that Christianity has to be perfect here?
Okay, we are not talking about it
Let me ask from that angle.
I'm not talking about it being perfect, but it's high time for society to look at it just like any other. Ni kitu pia si kamilifu. Sijui kama tunaelewana. Because the biggest point here is us seeking God. Ni si hizi shenanigans zingine za hapa katikati, nani amevaa nguo mrefu, nani amevaa fupi, nani alicover shingo, nani alionyesha cleavage, sawa sawa, ni haga ya nani iko nje, unajua, ni dick ya nani inaonekana kwa trouser juu. That whole thing is just shenanigans. But the most important thing here is seeking God, whereby tunafaa kwa tunaelewa ati God anatuona regardless uko ndani ya nyumba, uko ndani ya blanketi, unajua, unakimbia, he is still watching on us. Sawa sawa. But sasa hapa pengine kenye najaribu kusema ni ati kuna vile kuna a certain percentage of Kenyans, which is a bigger number, wameamua kutuonesha religion hainaga dosari. Sijui kama tunaelewana. Religion inakuanga perfect. Sasa hapa ndio tunakuja towards what I'm complaining about, because mi na feel it's overrated, and that's why I think I don't even believe in religion at all. Any given day, religion na mimi tulipitana huyu.
Okay, so let me ask a different question. But si unaona watu wakikuja story za mahomo za manini, watu tena wanarudi kutumia the same guys ile kusema ati it's against African culture. Hata ukiangalia wewe ni msapere, unajua vile inakujaga.
But
Kama wasee hawakutaki, wanakutoleaga hizo ma rules from chini ya mvunguni. Okay, sisi kama Wakikuyu hatufanyagi hivi. Isn't it because the system in religion in itself is a system, si ndio?
Yeah.
Government is a system, politics is a system.
Yeah.
Can we say that the system is being abused and not the system itself being the problem?
I mean, I believe the system is being abused because unaona kama sasa tukiongelea kuhusu the rainbow, the rainbow people, actually they're doing an act that is not normal. Unajua kuna ile, okay, for reproduction purposes, in both humans and animals, you need a male and a female for it to be reproductive. Sawa sawa. But sasa tukienda kwa factors of pleasure, tumeelewana? There is reproduction and then there is pleasure, ile kujibamba, whereby sasa even men use mkono. Kuna wakati wase unyonga. So kwangu na feel fundamentally, hata cultural wise, vitu nyingi zilikuwa zimewekwa hapo specifically to guide us heading somewhere, showing what culture is not perfect, sawa sawa, but at least inatupatia guidance. But sasa kenye naongelea kuhusu sahii with religion, kuna wasee wameamua this is the perfect way, because today repentance and holiness, huo jamaa anataka kutuonesha nini? Chris, for the last 60 years of 50 something years of this country, tuite 60 something years of this country before even independence, eh? Tulikuwa tunaongelea kuhusu nini? Tunaongelea kuhusu the same same thing of Jesus coming back. Okay? Jesus coming back, wasee wa Stato back then walikuwa wanatumia malocomotive zingine hata hazikuwa zinatumia. Unajua sahii tuko kwa Tesla, Whereby sasa tunatumia mpaka advanced technology, whereby gari yenye tunaiona in future haitakuwa ikiendeshwa na msee. Wewe ni unaingia tu ndani, una set ndaa yako, unaweka speed yenye unaweka, wewe unakaa, unaendelea hata kucheza na lap yako and any other thing you're doing. You just get busy. Destination ni nai. Kwa hivyo ukipatana na gari ingine ina slow down, ikifika ni kuovertake, ina overtake, because that's where we are heading. But back in the days, sawa sawa, hawa si hakukuwa na hiyo technology, but Jesus Christ was coming back, which sasa sisi tumelewa na hiyo story ya Jesus Christ coming back. Mwenye alituuzia, mkoloni mwenyewe, aliachana na hii story. Okay, they are developing their countries. They know Jesus will come eventually, which we are not at dispute with, but yetu imekuwa sasa it's an immediate, an emergency that should happen now, here, sawa sawa, and within no time. Umeshika? So imefika mahali we cannot develop barabara simply because Jesus Christ will come, because hata tukicheki hizo kumekuwaga na religions zimetokaga na hizo stuff. Uza mali yako yote ya dunia, ulete pesa kwa church, dunia inaisha. There was that by the time tulikuwa tunaingia millennium.
Zinaitwa doomsday cult.
Exactly. Umenishika?
Eh.
So na zinatoka wapi? The same same thing called religion. So bottom line, tukiangalia religion kutoka ile time tulianza independent, before independence, after independence, hakuna mahali religion imetusaidia to shape anything. Imekuwaga tu ikimaliza society yetu on a daily basis. So to me it's not a positive thing, it's more of a negative thing than a positive thing, because sasa imefika mahali mkoloni alikuja akatunyanyasa na nini? Same same thing, religion. Hiyo ndio alikuja akatunyanyasa nayo. Huku pande anajiita missionary, pande ingine anafanya nini? Anakuibia shamba. Okay, now it has come 21st century huku sasa tukiwa sisi wabigi, the same same thing pasi anafanya. Okay, enda uuze ndae yako, gospel of prosperity. We enda uuze ndae yako, usipeleke watoi wako shule, lisha mimi pasi, and then bottom line tutafanya nini? Umenishika, Chris? Bottom line tutafanya nini? Tunaenda Zayuni. So history ya kwenda Zayuni, babu ya babu ya mine huko akifight independence bado walikuwa wanaenda Zayuni. They are past gone. Mi nimefikiwa how many generations here? Almost three or four, actually four generations. Sawa sawa. And then sasa pia mimi bado na preach wa kwenda Zayuni. Umeshika? Na hii Zayuni yenye tunaenda, we are not supposed to be living comfortably in this world, because sasa umu alituletea hii religion, who is ni mzungu, alikuja nao kama missionary. Yeye aliachana na hii crap, akaanza kuishi life not in an emotional way but in a rational way. Akaanza kuona vitu in an emotional way, akaanza kuona rational way. That's why wako na bullet trains, sawa sawa. That's why their cities zinafanya tutoke huku, people will die, sawa sawa, through the Mediterranean Sea and the Atlantic, sawa sawa, wakijaribu kupenya waende wapi? Mayolo, waende wakapatia better life.
Sasa now that time imeenda sana. What is your ideal situation?
My ideal situation is very simple. Tukubali tu kitu moja, vile tunakuwa tumeweka freedom of worship, iwekwe but iregulatiwe, because now people are using it vibaya towards society, because hii society iko kwa ngori, na mtu wote mwenye ako na shida yusikizanga yeye ni crap, because vile tunaenda tukiingia kwa more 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 poverty, you listen to anything that comes your way. So ifike mahali tu regulate, and regulating ni very simple. Tuache kupeana do kwa church. Yeah, because show me one church that has a football tournament, a volleyball tournament or even a marathon tournament. None. Au wanakuwaga tu wakiitisha do. From whom? From us. Sijui kama tunaelewana. Au wanashindaga tu wako hapo nyuma yetu tu wakiitisha tu mado, nothing else. You understand? But hakuna siku watatoa kitu ambayo itatusaidia sisi kufanya nini? Kumanuva.
So hii ideal situation ile, okay, hiyo itakuwa ni another discussion for another day. Juu ya regulation tu mtu atauliza, okay, inaregulatiwa aje, by whom, how?
By us. Ndio nimesema sisi wenyewe. Sijui kama tunaelewana.
Ah, sasa Mtu atakuuliza how.
We don't need a law. No, we don't need a law.
If somebody was to challenge you, atakuambia, okay, umesema iregulatiwe, sawa, how, where, when?
No, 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 no.
But that will take another 20 minutes to explain.
Mi nimesema, no, nimesema very simple. Stop funding these people, because the moment you fund something, that the moment inakuwa na nguvu, because somewhere that doesn't have funds does not have The energy and the capacity to brainwash anything because we're the biggest funders.
Alafu Sawa.
So the moment we stop funding them and start reasoning with them, because ni churches ngapi ziko Kenya? A lot of them hazijajaa, but you're still building more. But ikifika kwa infrastructure zinaweza zikafanya our own youth start thinking better, seeing things in a wider way, unajua, in a more, nitaiwekaje, in a more visionary way, ndio vitu zenye tunaua, like usanii, being an athlete, unajua hiyo world yote ya football, kukimbia, kucheza netball and stuff, ni vitu zenye youth wanaweza wakabenefit nazo. But is there any church yenye inasaidia kudevelop all those talents? None. But tunaunda tu building yenye itakuwa hapo. You see, we are the one who are funding. Sijui kama umenielewa. Sisi we the majority ndio tuna fund hiyo paundwe church, sijui mnaita complex, mnarudi mnaunda hapo sijui hall. Hall itakuwa ikitumia ngo once in a blue moon. It's not generating anything to the youth and towards even the church itself, because na believe hivi mpaka kwa chama zetu tunakwanga nazo za kawaida, unapatanga tukiunda place, tuunde hall, hiyo hall inasaidiaga mpaka mwanachama, because kuna ile revenue sisi wenyewe tunatumia peke yetu. Chama zingine zikikuja tunawakomboesha, even if it's 50 bob or 100 bob per hour. Unajua, it generates something for us. Umeget? But for these churches, maze, ni busy ya mtu mmoja in the name of Christ is coming back. Na si mmoja. I'm talking about this, Chris, I'm not targeting ati one church, ati tuziite tunazitaga nini,
Pentecostal.
Pentecostal or Protestant ama, you know, it's all over the board, because even the Catholic Church itself is a scandalous thing from pale chini mpaka juu. Tuende kwa hizo zingine zote, the same thing. It's the same pattern. So hatuongelee kuhusu church na denominations, tunaongelea kuhusu this whole umbrella called the church. If we yangu ndio sheria simple ni we stop funding them. We don't need an act of parliament, sawa sawa, ama county law for that cause. Point yangu ni sisi wenyewe kama sisi Wakristo wenye tunajitanga Wakristo, we just stop funding religion. The moment we stop funding religion, the moment it'll start making sense, because hiyo Catholic inakuaga hapo, church ngapi mababu zetu waliunda? Si mbili ama tatu, huwa zinajaa they're never full, sawa sawa. So if you just deprive them what we give them, I believe that is an answer. So tuache kupeleka do kwa church na tutasave this Kenya.
Sawa, thank you.